AL KASUSU imekuwa ni kati ya vitu ambavyo vikitajwa na vijana vingi sana. Na tupo na mama yetu ambaye yeye anauza. Kwanza atajitambulisha kwa majina yake. Mama, kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Ningependa kufahamu majina yako mamangu.
Mimi naitwa Mama Hoseni Msuya.
Nataka nijue AL KASUSU imekuwa maarufu sana katika nchi ya Tanzania, lakini nataka uniambie faida ya AL KASUSU ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. AL KASUSU ni kinywaji kama kinywaji cha kawaida, ni chai ya asili. Hii chai ni chai nzuri sana, ni chai ambayo ukiinywa kwanza inakuchangamsha mwili, inakufanya mwili unachangamka, inakutoa uchovu, na pia hii kasusi unasema ni chai tiba. Ni chai tiba kwa sababu hii hata kama una tatizo labda kichomi, una tatizo labda ganzi, ukinywa kwa muda mrefu ganzi inapotea, na hata kama una tatizo la tonsils, yani inakusaidia sana. Masuala ya kifua inasaidia pia, inachangamsha, inafanya damu inatembea vizuri, damu haigandi mwilini. Ya, ndio hivyo. Yani ina vitu vingi kasusi kama kasusi.
Kuna jambo lingine limekuwa likisemwa na nafikiri limekuwa likichukua umaarufu sana kwenye swala hili la AL KASUSU. Inadaiwa kwamba inasaidia kuleta msisimko katika masuala mazima ya kujamiiana. Je, hili lina ukweli hasa kwa wanaume?
Ya, wengi wamekuwa wanasema kwamba hii kasusi ukinywa lazima uwe na mke, lakini sisi tunakataa kwamba sio sababu hiyo. Kasusi kama kasusi, wengi wamelibeba kwa sababu linasaidia sana kuzibua mirija ya uzazi. Kwa hiyo wengine wanalibeba tofauti, lakini kasusi kama kasusi inafanya mirija ya uzazi inakaa vizuri. Hata kama una tatizo la tezi dume pia inakusaidia usipate matatizo. Yaani mambo ya tezi dume upati, huwezi kupata mambo ya matatizo ya vibofu vibofu. Unaona? Yaani inakufanya unakuwa strong, unakuwa vizuri. Sawa. Lakini sio kwamba eti inaongeza labda kama unafanya mambo mengine, lakini kwamba eti ukinywa lazima uongeze nguvu za kiume, inakufanya unakuwa strong. Unakuwa vizuri.
Kwa hiyo haiongezi nguvu ya kiume.
Yaani unaposema kuzibua mirija ya uzazi, na maanisha kwamba ukishazibua mirija ya uzazi, kama unakuwa na tatizo labda la mambo hayo, inaweza kukaa vizuri. Kwa sababu hilo ni tatizo kama tatizo la mambo ya nani, nguvu za kiume. Lakini kasusi kama kasusi ni kinywaji ambacho kinachangamsha mwili, kinakufanya unakaa vizuri. Ni chai moja nzuri sana.
Kwa hiyo kwako natoka na lipi kwamba haina maana kwamba inafanya shughuli hiyo moja tu ambayo imekuwa ikiaminika kwenye mitaa yetu huko?
Ya, mimi napenda niwaambie wale wanaotumia kasusi au watu wanaosikia kwamba kasusi ina mambo ya kunini nguvu za kiume. Hii kasusi inafanya mambo mengi mwilini. Ni chai kama chai ambayo inachangamsha, inatibu, inafanya vitu vingi mwilini, lakini wasiwe na dhana potovu kwamba eti ukinywa lazima nguvu za kiume zinakuwaje. Hapana. Hii ni chai kama chai, lakini chai ya kienyeji ambayo haina side effect yote. Hata kama unakunywa dawa, unakunywa kasusi. Unakula muhogo, unakunywa kasusi. Kwa hiyo kasusi ni chai bora, ni chai ya asili. Kwa hiyo tunaomba watu wengi waje kupata kasusi hapa kwetu. Tunakaribisha sana.
Na inafaa kunywa kwa umri gani? Na kuna umri inazuiwa kunywa ama inanywa kuanzia mtoto wa mwaka 0 mpaka huko?
Yaani kasusi kama kasusi, mtoto anaweza akanywa hata wa miaka 10, haina tatizo lolote. Hii ni chai kama chai. Sema kwa watoto wadogo watu waruhusu sana, kwa sababu wengi wanaweza wakakosa usingizi kwa sababu kidogo ina nguvu kidogo. Tunapenda wanywe watu wakubwa wakubwa kidogo.
Kuanzia umri wa miaka mingapi
Kuanzia miaka 10 unaweza ukanywa.
anaweza kunywa?
Anaweza kunywa chai, haina shida.
Na chai hii sasa material yake tuseme malighafi yake inapatikana wapi?
Hii malighafi hii hapa inapatikana Tanga, barabara ya 9. Iko kule, inapatikana kwa wingi.
Ndio inatokea.
Inatokea Tanga.
Na hapa kwa hapa Dodoma labda kwa siku wewe unauza chupa ngapi?
Hapa inategemea kwa sababu biashara bado zinasuasua, na inategemea unaweza kuuza chupa 5, unaweza kuuza, inategemea. Watu wakija kwa wingi, alhamdulillah unaweza kuuza. Lakini tunashukuru Mungu tunapata riziki ya kula.
Na wateja wako wa aina gani zaidi?
Wateja wangu ni wa kila aina. Yote anakuja kunywa.
Yaani idadi ikoje? Yaani kati ya wanaume na wanawake idadi kubwa ni ipi?
Idadi kubwa ni wanaume ndio wanapenda kunywa kasusi. Wanawake wengi ni waoga waoga.
Kwa nini?
Wengi ukiona kwamba mimi sitaki kunywa kasusi, hii ni ya wanaume, lakini sio kweli. Hii kasusi ni nzuri, tunakunywa hata sisi kina mama. Mimi ndio chai yangu.
Hebu toa wito kwa kina mama sasa.
Mimi natoa wito kwa kina mama kwamba kina mama watumie sana kasusi. Kwanza kina mama wana matatizo mengi sana. Kwa hiyo wanywe kasusi kwa wingi, itawasaidia vitu vingi. Kina mama tuna matatizo ya uzazi, matatizo ya matumbo matumbo haya, ukinywa kasusi una mambo yanakaa vizuri.
Kuna tumbo moja maarufu linasumbua kina mama, lile la mchango, lile la uzazi uzazi. Je, akinywa hii itamsaidia?
Hii itamsaidia sana.
Mambo ya matumbo yetu ya masiku masiku hayo, ukinywa kasusi inakaa vizuri, unapata utulivu kwa kweli. Kwa hiyo tunawakaribisha kina mama watumie sana kasusi, sio kina baba peke yake. Kina baba wanapenda kujipendelea, lakini tunasema kina mama karibuni sana mnywe kasusi. Kasusi kwa Ustazi Hussein hapa. Yaani karibuni sana, hii ni kasusi oji. Wengine wana tabia ya kuitengeneza kuongeza ongeza vionjo vingine. Tunasema wasiongeze chochote. Wapike kasusi kama kasusi ili iweze kutumika kwa halali. Inywewe kasusi kama kasusi. Wasiweke madoido mengine. Wanywe kasusi ilivyotengenezwa.
Kwa hiyo kumbe kuna fake pia.
Wengine wana feki, lakini hapa hakuna feki.
Aha. Labda kikombe mnauza shilingi ngapi?
Hichi hapa tunauza shilingi 500.
500.
Asali 1000.
Kumbe inawekwa na askari pia ndani. Ukiweka na asali kuna nini kina happen huko ndani?
Yaani ukiweka asali inakuwa nzuri sana kwa sababu inaongeza joto kwa wingi. Joto linakuwa kali. Inapendeza zaidi.
Mama Hussein, kama kuna kitu unakikwepa kwepa hapa.
Hakuna ninachokikwepa, nasema yaani ukiweka, unajua asali ni dawa. Asali ni dawa ya vitu vingi. Kwa hiyo unapoweka asali ndio yani inakuwa na inaongeza nguvu zaidi. Yaani inakuwa na ubora zaidi. Japo zote ni bora, lakini ukishaweka asali inakuwa ni dawa nzito kidogo. Inakuwa iko vizuri.
Haina utaalamu kusema wote unaweza mtu lazima utengeneze Mama Hussein, mtu anaweza kununua kaenda kutengeneza mwenyewe.
Amna. Ukitengeneza utakosea.
Lazima utengeneze wewe.
Yaani watakosea tu. Hawataweza kutengeneza.
Kwa hiyo watu waje kuchukua ujuzi.
Yaani tunachosema ni kwamba wakiweza waje, lakini hawatakuja kwa gharama ndogo.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.